Yes, mambo vipi mwanasoka lakini pia mwanamichezo wa Sawasawa Digital. Bana, niko hapa na taarifa rasmi kabisa. Bana, kulikuwa kuna tetesi mara fulani anasajiliwa, fulani hajasajiliwa, tunamtaka nani, tunamtaka nani. Sasa hizi ni taarifa rasmi kabisa ya wachezaji ambao nakwenda kukutajia sasa hivi. Hawa sio tetesi tena. Hii ni rasmi, tayari wamekwisha kusaini Yanga pale, so tutegemee kuona msimu wa 2025 26 utakuwa vipi, performance yao itakuwa vipi. Lakini pia kwa wale ambao pia wanapenda michezo tunajua kabisa kwamba wanapenda wachezaji ambao pia wanakuwa bora. Sasa leo tuko na klabu ya Yanga, moja kati ya wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa. Mchezaji wa kwanza anafahamika kwa jina la Mohamed Damaro Dumbia aka hiyo bana, wanapenda kumuita kwa jina la Dumbia, ndio jina ambalo analitumia kwenye masuala mazima yake ya soka. Sasa mshikaji huyu ana umri wa miaka 26, lakini pia yeye ni raia wa kule Ivory Coast. Unajua Ivory Coast ni moja kati ya sehemu ambazo zinatoa wachezaji wazuri sana, na wachezaji hao wengi wao sana wamekuwa wakipata nafasi katika ligi kuu ya NBC Premier League, nikimaanisha hapa Tanzania kwenye club tofauti tofauti. So huyu jamaa Dumbia bana ana sifa ya kufunga magoli ya mbali. Yaani ukiangalia kuna clip ambayo pia nimekuwekea hapo, ukiangalia hizo clip ambazo akionyesha uwezo wake. So ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza kupiga mipira ya mbali na kuweza kufunga goli. Lakini pia magoli ya mbali pia amekuwa ndio magoli ambayo yeye anayawezea sana, tofauti na yale anakuwa ndani ya box. So nje ya box ni moja kati ya mipira ambayo yeye anaweza kuipatia. Huyo ni Dumbia Damaro huyo bana, mwenye umri wa miaka 26, raia kule nchini Ivory Coast, na tayari pia amekwisha kujiunga na kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi ninavyoongea, pia yuko hapa Tanzania. So kuweza kujiandaa na season mpya kabisa itakayokwenda kuanza 2025 26. Sasa mchezaji wa pili anafahamika kwa jina la Celestin Ecua. Moja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa wakisemwa sana kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga ni huyu mshikaji. Huyu jamaa kwanza kabisa ni ameshakuwa ni MVP wa kule katika nchi ya Ivory Coast au katika ligi ya kule Ivory Coast, akiwa katika klabu ya ASEC Mimosas, ndio klabu ambayo alikuwa anachezea mpaka sasa hivi, lakini alikuwa anachezea kwa mkopo. Huyu mshikaji alikuwa na klabu yake ambayo imeweza kumsajili rasmi ni inafahamika kwa jina la Zomani. So Zomani wakaweza kumpeleka ASEC Mimosas kwa mkopo. So Yanga wanataka kumchukua na wamekwisha kumchukua na wameshamaliza kila kitu kwamba mchezaji huyu atajiunga na kikosi hiki. So amekuwa ni MVP wa ligi ya kule Ivory Coast, lakini pia mshikaji huyu pia ameweza kufunga magoli 15 na amekuwa ni mshindi wa pili au tunaweza kusema top scorer wa pili kutokea kule ligi ya Ivory Coast akitokea katika kikosi cha ASEC Mimosas. So na assist pia ni 12, takriban magoli mengi sana ambayo ameweza kuhusika katika ufungaji. Huyu anafahamika kwa jina la Celestin Ecua, ni rasmi kabisa, ni mwananchi. Msimu huu tutegemee kuvaa jezi ya kijani pamoja na njano. Mwingine bwana anafahamika kwa jina la Casemiro. Unajua mtu akishasema Casemiro anajua bwana huyo Casemiro aliyekuwa anachezea klabu ya Manchester United. Bwana sio huyo. Bwana huyu ni kijana ambaye anatokea katika timu ya Mlandege ambayo inapatikana kule visiwani Zanzibar. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wana umri mdogo ambao wameonyesha bwana damu yao bado changa kabisa, bado inachemka, na moja kati ya sehemu ambazo pia timu nyingi ziliweza kumwangalia ni katika mashindano yale ya kombe la Muungano ambalo Yanga pia waliweza kulichukua kombe hilo. So wameweza kumwangalia kule na kuweza kuona kipaji chake ambacho ni kipaji ambacho ni kizuri. Timu nyingi sana zilikuwa mezani kuweza kumtaka, ambapo pia ilikuwa kama Azam pia walikuwa wanamtaka, JKT Tanzania pia walikuwa wanamtaka, lakini pia Yanga wameweza kufanikisha kuweza kumpata mchezaji huyu, na hii ni kutokana na ubora ambao yuko nao katika pitch, tunaweza tukasema hivyo kwenye mpira bana, yuko poa kabisa. Timu nyingi zimekuwa zikimtaka, pia Black Stars kwa mbali pia na wenyewe walikuwa wana nia ya kumtaka, lakini pia Yanga kwa taarifa zao pia wameshamchukua na wameshamsign, lakini watampeleka sehemu kwa mkopo tena ili tu aweze kuendelea kugain. Unajua Yanga kwa sasa hivi kimekuwa ni kikosi ambacho pia kinataka wachezaji ambao tayari wako perfect na kila kitu. Sio kwamba bana Casemiro hayuko sawa, yuko sawa, lakini watampeleka kwa mkopo timu nyingine yoyote itakayomhitaji kwa mkopo ili aweze kuendelea kujinoa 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 zaidi. Mara baada atakapokuwa fresh kabisa, then atarudi kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga rasmi kabisa. Mchezaji mwingine ambaye pia alikuwa Yanga lakini pia alikuwa ameenda kule Wydad kwa mkopo wa miezi mitatu. Huyu nasema ni Stephane Aziz Ki. Kuna tetesi pia zilikuwa zinaonekana yeye mara hivi mara hivi kuweza kurudi Yanga kwa sababu kutokana na mkataba wake ambao pia waliweza kusaini. Walisaini mkataba wa miezi mitatu, ambayo sasa huo mkataba wa miezi mitatu ulikuwa una option mbili, kwamba endapo mtaridhishwa na kipaji cha mchezaji wetu au mtaridhishwa na performance yake, kuna kipengele cha kumchukua mazima. Lakini endapo pia hadi itakapofika tarehe 10 ya mwezi wa 7 Hamjaridhishwa na chochote na hamtaki kuendelea na mchezaji huyu, basi wataweza kumrejesha. Endapo watakubaliana naye kuweza kumchukua endelee na kikosi rasmi kabisa kuweza kumsaini katika kikosi cha Wydad Casablanca. Lakini tetesi ni nyingi sana za kusema kwamba Wydad wako mbioni kuweza kutoa wachezaji wao baadhi ambao pia wanacheza nje. Sheria za kule Morocco bana, wachezaji wa nje ambao wanatakiwa kuwa katika kikosi chako hawatakiwi kuzidi watano, lakini mpaka sasa hivi kikosi cha Wydad kimekuwa kina wachezaji wanane wa kigeni, so ni lazima kiweze kupungua. So na Stephane Aziz Ki ni moja kati ya watu ambao pia wanaweza kuachiwa na Wydad Casablanca aweze kuendelea na mambo yake. Lakini pia kwa upande wa Selemani Mwalimu, yeye bado haijawa rasmi kuweza kumfukuza, lakini wataweza kuendelea naye, lakini watampeleka katika kikosi chao cha vijana ili aendelee kujinoa huko na vitu vingine viweze kwenda sawa kabisa. Lakini sasa kuna tetesi za zile ambazo tetesi ambazo zinaelekea kwenye urasmi. Unajua kuna zile inakuwa kama ni tetesi afu kama ukweli, kama tetesi afu kama ukweli, lakini huu unaweza ukawa ni ukweli ambao unaelekea kwa sababu wamekwisha kukaa. So tutegemee tu taarifa rasmi ya kwamba Jonathan Sowah kutokea pale Singida, lakini pia na Arthur Bada, wote wachezaji hawa wanatokea pale katika kikosi cha Singida Black Stars. Lakini pia tulimsikia msemaji Ally Kamwe kuzungumza pia kwamba Faisali pia na kwenyewe kuna uwezekano wa kuweza kurudi kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga endapo mwalimu ambaye atajiunga kwa sasa hivi na kikosi cha Yanga, ambaye pia inasemekana kwamba ni atakuwa ni Mokwena, kama atamtaka pia basi Yanga wako tayari kuweza kumchukua. Lakini pia kama mwalimu hatamtaka Faisal Salum basi hawataweza kumchukua. Hao ni wachezaji ambao rasmi kabisa ambaye ni Dumbia, lakini pia Celestin Ecua pamoja na Casemiro, bila kumsahau Stephane Aziz Ki. Hao ni rasmi wameshasaini mkataba na Yanga na kuweza kukitumikia kikosi hicho kwa msimu wa mwaka 2025-26. So Arthur Bada pia na wenyewe tuendelee kutegemea na Faisal Salum. Takriban kati ya hizi siku tu chache endapo tutapata taarifa rasmi kuhusiana na hao, basi tutakuletea hapa hapa moja kwa moja kutokea Sawasawa Digital. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na X, bila kusahau pale YouTube ukisubscribe channel yetu utakuwa poa zaidi. Zildad kabisa, that's my name. Ciao.